Na sasa tuangazie makala ama maswala taarifa za spoti. Ni kwamba fainali ya mwaniaji kiti cha uwakilishi wadi ya Kipevu Mheshimiwa Leila ilifikia tamati hapo jana baada ya timu hizo Gaza kuinyuka Jericho magoli 3-0 kupitia mikwaju ya penalti. Hii ni baada ya dakika 90 kukamilika bila yote kuona lango la mwenzake. John Vincent na taarifa hiyo.
Is on the way coming. Kwa hiyo tuwe tayari kumpokea mgeni wetu heshima.
Ni jinsi hali ilivyokuwa hapo jana katika uga wa Bujabu, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Fainali yake mwaniaji kiti cha uwakilishi wadi wa Kipevu kwa jina Mheshimiwa Leila. Fainali hiyo ikihusisha timu ya Jericho dhidi ya Gaza, huku Gaza ikiibuka mshindi baada ya kuinyuka Jericho magoli 3-0 kupitia mikwaju ya penalti, dakika 90 ikikamilika bila yeyote kuona lango la mwenzake. Mtanange huo hata hivyo ulisheheni mashabiki kiasi cha haja, wakiwemo watoto kwa wakubwa, vijana kwa wazee, bila kusahau akina mama ambao walipiga denzi na mheshimiwa ishara tosha ya kukubali kazi yake.
Anashinda wanafunzi wote basari, anatoa msaada kwa wasiojiweza na walemavu. 2022 kura kwa Leila Nache, nominated MCA Kipevu Ward, chama ni ODM, tano fresh.
Mkufunzi wa Jericho hata hivyo hakukosa la kusema, akisema kuwa vijana wake walionyesha dalili ya kupoteza mtanange huo mapema kutokana na jinsi walivyokuwa wakicheza.
Penalti, yani kila mtu ni kama alikuwa hataki lawama. Umeona, kuna mtu mwenye anajiamini anaweza akapiga penalti, sababu penalti ni pata potea. Umeona?
Mashabiki nao wakitoa hisia zao kuhusiana na mchuano huo.
Mimi naitwa Konde Boy. Kwa ukweli nilikuwa shabiki wa Jericho, lakini ngoma, tuseme ngoma imeenda free and fair. Ngoma imekuwa nzuri. We have liked the way the boys that have showed and they have proved that we have got talent. Na pia ile mama amefanya kidogo, we are happy.
Hata hivyo, zawadi zikiwemo jezi, pesa na kombe ziliwezwa kutolewa, huku Mheshimiwa Omar Mwinyi wa Changamwe akipewa nafasi ya kutoza zawadi. Hata hivyo, Mheshimiwa Leila pamoja na viongozi wengine hawakukosa la kusema baada ya mtanange huo.
Mimi kama Mheshimiwa Leila, madhumuni yangu ya kuleta hii tournament hapa ama kuanzisha tournament mpaka leo imefika finali ni kwamba na lengo langu la kusimama, na vile nimetaka kusimama lazima niangalie vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa idle sana na wanaingia katika vikundi haramu. So nikaona afadhali nije na hii masuala ya tournament niweze kuinua vijana waweze kuwa busy katika hii michezo ya football, ndo waweze kuepuka na mambo ya mihadarati na vikundi haramu. Mipango ya kina dada pia tulikuwa nayo, tulikuwa tumeanzisha kina dada na vijana, lakini kukatokea sintofahamu kidogo. Sasa kina dada tukawastopisha kidogo, lakini tutaendelea. Tumeambiwa wasubiri tumalize hii, alafu kisha tutafanya nini? Tutaendelea na kina dada, kwa sababu ukiinua kijana, kijana ni msichana na kijana ni mvulana, so tutawainua wote. Si soka tu peke yake, kuna masuala ya hizi usanii pia, kuna vijana wa usanii pia nimewainua. Kuna wa kuentertain kama sarakasi hivi kwa mikutano pia niko na kikundi kinaitwa Lee Twins, pia niliwatolea certificate.
Na wao wana entertain katika mikutano, wanafanya sarakasi na sasa hivi wako mbele sana.
Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Amria Boy Juma Boy. Mimi leo nimekuja kuungana na Mheshimiwa Leila Nyache na kumpa pongezi kwa kazi nzuri. Uwanja ulikuwa umejaa, vijana wamefurahi, na pia ameonyesha ushirikiano na waheshimiwa wengine, kuanzia waheshimiwa ambao wanataka ugavana mpaka waheshimiwa wanaotaka UMCA.
Hapa leo kushirikiana na Mheshimiwa Leila kwa sababu hii kazi aliyoifanya leo si kazi ndogo, na vile vile nawaomba vijana waweze kuchukua kura ili waweze kumpitisha mama. Hakuna uongozi mzuri kama wa mama. Kwa hivyo itakapofika siku ya mchujo, na waomba wakazi wa Kipevu Ward muweze kumpitisha.
Na mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona tunakuja moja kwa moja katika uga huu wa Bujab ambapo mgombeaji wa wakilishi wadi wa eneo hili la Bujab kwa jina Leila alikuwa ameweza kuandaa tournament ambayo Jericho ameweza kuvuna ushindi wa 3-0. Hiyo ni mikwaju ya penalti baada ya kutoka dakika 90 sare kapa ya 0-0. Kwa hivyo kutoka hapa katika uga huu nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Collins.